Twaishi kwa Bwana, na kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi ikiwa twaishi au twafa, tu mali ya Bwana. Tukae. Baada ya yote, nichukue nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwa familia ya ndugu yetu Mwakatobe ambaye tumeishi naye, lakini pole kwa waumini wote, pole kwa watendakazi, pole kwa marafiki wote ambao wamepata neema ya kuishi na ndugu yetu Emmanuel Mwakatobe. Leo mioyo yetu imejawa na huzuni kwa sababu mtu tuliyempenda aliyeishi pamoja nasi Emmanuel Mwakatobe, Mungu amemchukua. Lakini neno la Mungu linatukumbusha kwamba maisha ya Mkristo hayaishii kaburini. Yeye aliishi na kumtumikia Bwana akiwa na nguvu, ana afya njema, lakini hata anapofariki bado yuko mikononi mwa Bwana, bado yuko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo kifo ambacho kimemkuta ndugu yetu kimetutenganisha na sisi kwa muda, lakini hakijaweza kuutenganisha upendo wa Mungu ulio kati ya Kristo na yeye. Sisi hatutamwona, lakini Yesu atakaa pamoja naye, kwa sababu huyu ni utumishi wake. Kwa hiyo tumetengana naye kwa sababu hatutamuona katika mwili wetu wa kibinadamu. Atarudi tena ardhini na yeye atakuwa udongo, lakini roho yake haitatenganishwa na wanadamu, bali iko kwa Mungu. Tunafarijika kwa kujua kwamba ndugu yetu Mwakatobe hakuishi kwa ajili yake mwenyewe. Alitumia vipawa vyake, muda wake, nguvu zake na mali zake katika kumtumikia Mungu na kuwahudumia watu. Hilo linatufariji na linatuonyesha kwamba Mwakatobe alikuwa ni mtu aliyejitoa sadaka kwa maisha yake pamoja na mali zake kumtumikia Mungu na watu. Ni ushuhuda mzuri sana ambao tunaweza kuushuhudia leo kusanyiko hili lililoko ndani na nje, kwamba huyu alikuwa mtumishi wa Mungu kweli aliyewapenda watu. Kazi yake imekoma duniani, lakini ushuhuda wake utaendelea kuzungumzwa katika maisha ya wengi aliyowagusa. Ana ushuhuda mkubwa sana. Kila mtu anazungumza kwa namna yake juu ya unyenyekevu wake, utiifu wake. Mwakatobe huyu mpigie simu, ukimuita Mwakatobe baada ya dakika chache anafika. Sasa baba, niambie, nina jambo moja mbili tatu, nipe muda nitaenda kulifanya. Ni mtu ambaye alikuwa ni mnyenyekevu, na unyenyekevu wake si kwa sababu tu wa kujifanya, maana kuna wengine ni mahodari wa kujifanya. Huyu alikuwa ni ule unyenyekevu wa ndani ambao ni asili ya kimungu. Ndugu zangu katika Kristo, familia ya marehemu Mwakatobe na wote marafiki tuliofika hapa. Kwa hiyo leo tumekusanyika si kwa sababu ya sherehe, bali kwa sababu ya tukio ambalo kila mwanadamu hukutana nalo katika safari ya maisha. Kifo ni jambo ambalo halichagui umri wala cheo, elimu, utajiri wala hadhi ya mtu. Mtu yeyote, kifo kila siku kinaendelea kugonga milango. Kwa hiyo kifo kipo, kinaweza kubisha mlango wa kila nyumba.
Na kila mtu ataitwa kwa wakati wake na majira yake. Katikati ya huzuni hii, neno la Mungu linatukumbusha, linatupa mwanga, linatuambia kwamba kuna tofauti kati ya kufa tu na kufa katika Bwana. Kuna wanaokufa, lakini kuna wanaokufa katika nani? Bwana. Hivyo leo hatuangalii tu maisha ya mwisho ya maisha ya Mwakatobe Emmanuel, bali tunaangalia ujumbe ambao maisha yake anatuachia. Mwakatobe amelala, lakini Mwakatobe anatuachia ujumbe wa pekee sana. Zaburi ya 90 mstari wa 12 unatuambia hivi: basi tujilishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kifo cha Mwakatobe kinatukumbusha ukweli ambao mara nyingi tunausahau kwamba sisi sote ni wasafiri hapa duniani. Na Biblia inasema hapa hatuna mji udumao, bali tutautafuta ule ujao. Kwa hiyo kila anayeshuhudia kuondoka kwa Mwakatobe ajikumbushe, imtafakarishe kwamba kumbe maisha yangu ni wakati wowote naweza kuondoka katika ulimwengu huu, lakini nitaacha ujumbe wa namna gani kwa wale wanaonizunguka? Hilo ni jambo la kujiuliza. Tuna mipango mingi kama wanadamu, tuna ndoto nyingi, tuna matarajio mengi, lakini mwisho wa maisha yako na maisha yangu yako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa hiyo maisha yetu ni maisha ya mapito, na maisha haya Mungu ndio ametupa kama zawadi. Hakuna mwenye mamlaka ya kuongeza hata siku moja zaidi alivyopewa na Mungu. Leo tunaposhuhudia tunashangaa, lakini ni wakati na majira ya Mungu aliyoyaweka kwa ajili ya Mwakatobe umefikia. Na muda huu hakuna mwanadamu yeyote mwenye nguvu na uwezo wa kuongeza muda huo, isipokuwa ni Mungu mwenyewe aliyeruhusu. Hivyo ndio sababu tunapaswa kuishi maisha yenye maana. Tusitumie muda wetu wa chuki, tusitumie muda wetu kwenye migogoro na mambo yasiyo na tija. Maisha ni mafupi kuliko tunavyofikiri. Maisha yako, maisha yangu ni mafupi sana. Kuna watu wana shuhuda mbaya sana katika maisha haya tunayoishi. Wanasifiwa kwa mabaya na hawasifiwi kwa mazuri. Watu ambao wanasifiwa kwa mambo ambayo hayaleti afya katika jamii, hayaleti afya hata katika kanisa, na hayaleti afya hata katika taifa. Watu wanaofikiria kufanya mabaya. Mwakatobe huyu anaondoka kwa utulivu, na watu tunamkumbuka kwa mema ambayo ameyatenda. Maisha yako, maisha yangu ni mafupi sana. Ndugu zangu, Emmanuel hakujulikana kwa mali ya pekee, hakujulikana kwa mali yake wala kwa nafasi yoyote ya kijamii. Alijulikana kwa moyo wake wa kumtumikia Mungu. Alikuwa kiongozi wa maombi katika mkoa, tena katika kamati ile ya Mana. Alitumia muda wake kuunganisha watu wa Mungu. Alitumia vipawa vyake kuhamasisha sala na maombi. Alitumia mali zake kuendeleza kazi ya Mungu. Hii ni alama kubwa ambayo Mwakatobe hatutamsahau. Ufunuo 14 mstari wa 13 una maneno yanayotukumbusha matendo yao yatafanana nao. Mtu anapofariki haondoki na nyumba zake, magari yake, wala akaunti zake za kibenki, lakini huondoka na ushuhuda wa maisha aliyoishia. Leo kila kitu kimefika kwenye mji wake. Wengine watasema kuna mji mkubwa, ameacha hiki, ameacha kile, lakini huyu Emmanuel Mwakatobe kuna cha ziada alichokiacha. Maisha yake yamekuwa ushuhuda. Tutamkumbuka Emmanuel Mwakatobe kwa sababu aligusa maisha ya watu. Tunamkumbuka kwa sababu aliwafariji watu wengi. Tunamkumbuka kwa sababu aliwahamasisha watu kwenye maombi. Kuna watu walimuona Mungu kupitia huduma yake aliyoifanya. Umeona hii kazi iliyoko huko ni kazi yake aliyohamasisha. Jumapili alifanya kazi hapa ya kuhamasisha ili kanisa hili lipigwe plasta ndani yote liishe. Alipata fedha, kazi inaanza, mtu amelala. Nani atakayemsahau Mwakatobe kwa kazi hii? Wakristo wenzake watamkumbuka, mchungaji wake atamkumbuka. Hivi wewe leo ukiondoka na mimi, tutakumbuka kwa jambo gani? Alama gani uliyoiacha ambayo itakufanya watu wakukumbuke kwa mema? Mwakatobe anayeondoka, anayelala leo atakumbukwa. Huyu Mwakatobe hakufa. Mwakatobe bado anaishi, kwa sababu kazi alizozifanya zinamshuhudia maisha yake hapa duniani. Nimesema kuna watu wengine, Mungu atusaidie sana, atusaidie. Hatuna shuhuda nzuri, hatuna shuhuda nzuri. Sasa tunapoona mambo haya, Mwakatobe hakujipanga, lakini limetokea. Asubuhi kanisani, jioni kwenye maombi, anaenda kusalimia watoto, mwisho anaenda kulala. Hakujua ratiba hii ni ratiba ya kimungu. Ratiba yako na ratiba yangu hatuzijui. Hebu tamani kutenda mema, ukumbukwe kwa mema. Ndugu zangu, kifo si mwisho wa kila kitu. Yesu alisema katika Injili ya Yohana ile sura ya 11 mstari wa 25, anasema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Ukristo hauondoi maumivu ya kifo, lakini unatupa tumaini ndani ya maumivu hayo. Tunalia kwa sababu tumempenda sana Emmanuel Mwakatobe na huduma zake. Tunahuzunika kwa sababu tutamkosa, hatutamuona tena. Lakini hatukati tamaa kwa sababu tunamwamini Kristo aliyeshinda mauti. Na kaburi sio mwisho wa hadithi ya Ukristo. Mauti sio ushindi wa mwisho. Kristo ndiye mshindi wa mwisho, na ndio maana hata katikati ya machozi yeye tunaendelea kuwa tumaini letu. Hata katika magumu yote, Kristo ndiyo msingi na tumaini letu. Na ninaamini kabisa Wakristo wanayemjua na kumpenda Mungu wanatamani kuishi maisha yenye utulivu na amani siku zote katika maisha yao, kwa sababu wanajua msingi wa imani yao umejengwa katika Yesu Kristo. Maisha ya Emmanuel Mwakatobe yanatukumbusha na yanatupa somo la kujifunza sisi ni kina nani mbele za Mungu. Leo tunapomzungumzia Emmanuel, kesho huenda watu wakawa wanatuzungumzia na sisi pia. Swali kubwa, sisi tutakufa lini? Swali kubwa, tutaacha nini kama ushuhuda katika maisha yetu? Je, watu watakumbuka nini kuhusu maisha yako? Watakumbuka nini kwa mali zako na vitu vyako? Je, tutakumbukwa kwa madaraka yetu au kwa huduma yetu? Je, tutakumbukwa kwa mafanikio yetu au kwa upendo wetu kwa Mungu wa kweli? Kifo cha Emmanuel kinatupa tafakari ya maisha ya kiroho sana. Ametenda mema. Heri wafao katika nini? Katika Bwana. Emmanuel amekufa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, maneno haya yanatupa faraja kwetu sisi sote. Kwa familia ya marehemu, hakuna maneno yanayoweza kuondoa maumivu yote yaliyodondokewa na mpendwa wetu, lakini tunawakumbusha ahadi ya Mungu ninyi katika Zaburi 34 mstari wa 18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Familia hii ya Mwakatobe, Neno hili likatuimarisha na kutujenga. Mungu ambaye Emanueli alimtumaini ndiye Mungu atakayewashika ninyi pia katika changamoto ya wakati huu. Mungu ambaye alimtumikia Emanueli ndiye Mungu atakayewafariji siku zote katika maisha ya ugumu. Jana niliwaambieni kwamba watu wote kusanyiko hili kubwa wataondoka, lakini mama utabaki wewe na watoto. Maisha yako usiache kumwangalia Mungu, mwangalie Mungu, atakushika kwa mkono wake. Ndio maana kuna wimbo unasema, shika mikono yangu, shika mikono yangu mpaka mazapo safari ishi. Yesu akushike mkono pamoja na familia yako. Wote tutaondoka, utabaki wewe. Lakini leo pia Mungu anakutenganisha, ndoa ameivunja rasmi. Hongera mama kwa kutimiza kiapo chako cha ndoa. Mungu alisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, lakini njia ya kutenganisha ni kifo. Mungu akupe faraja, akupe nguvu ya kusimama pamoja na Mungu. Maombolezo haya ya leo, lakini hamko peke yenu unaolia. Mungu yuko pamoja nawe na kanisa tutaendelea kukuombea. Tutaendelea kukuombea. Ndugu zangu, leo tunapoaga mwili wa Emmanuel Mwakatobe, lakini hatuagi ushuhuda wake. Tunamuaga Mwakatobe ambaye tunaenda kuhifadhi mwili wake. Hatutasahau kushuhudia maisha ya Mwakatobe. Tena wakanisa waumini wa Penueli hamtasahau, kwa sababu kazi yake zitaendelea kuzungumza. Tena mchungaji ananiambia kwamba, mkuu wangu ananiambia maisha ya Mwakatobe siwezi kuacha, anaitumikia kanisa alafu mimi nisimsindikize, nimsindikize Mwakatobe mpaka nyumbani. Ukiona wachungaji wanainuka kwenda mpaka huko uliko, unajua umegusa mioyo ya watu wengi. Tamani kugusa mioyo ya watu wengi. Tunawaga uwepo wake wa mwili, lakini hatuwagi matunda ya huduma yake aliyoyafanya. Tunaaga sauti yake, lakini hatuagi ujumbe wa maisha yake. Amekuwa ni mtu wa ushuhuda. Maisha yake yanatukumbusha kwamba thamani ya maisha haipimwi kwa muda aliyoishi, bali kwa namna alivyoishi. Hata kama angeishi siku moja, lakini Emmanuel huyu anaondoka na ushuhuda mkubwa sana. Na kwa wale wote waliohudhuria ibada hii kutoka madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali na makundi mbalimbali, ujumbe wa leo ni huu: maisha ni zawadi ya Mungu, na maisha yenye thamani ni yale yanayomjenga mwanadamu heshima mbele za Mungu na mbele za watu. Heshima. Jamii itakuheshimu, jamii itakuona ni wa thamani kwa sababu ya mchango wako uliouacha, lakini Mungu pia akuone wewe ni wa thamani. Huwezi kusema ninamheshimu sana Mungu, lakini kwa wanadamu unaacha majanga na vidonda na maumivu. Hiyo sio heshima, ni kujidhalilisha. Mwakatobe huyu ameacha heshima duniani na Mungu mwenyewe amemheshimu. Tamani kumheshimu Mungu duniani, waheshimu na wanadamu wanaokuzunguka, maana hao wameumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Mwakatobe anaondoka, anatuachia darasa kubwa sana. Basi ujumbe huu utusaidie tunapoondoka hapa tukiwa Na funzo kubwa la maisha ya upendo, uaminifu, huduma ya kumcha Mungu aliyoyadhihirisha mwenzetu katika vipawa vyake alivyovitumia hapa duniani. Siku zetu zinapokoma duniani, nasi tuache ushuhuda mwema kwa ndugu zetu kama Mwakatobe alivyouacha. Heri wafu wafao katika Bwana, kwa maana matendo yao yataambatana nao. Mungu wa mbinguni aliyetupa neema hii ya kuungana sisi sote watu wa makabila mbalimbali, wa dini mbalimbali, kushuhudia maisha ya mtoto wake Emmanuel Mwakatobe, awafariji na waimarishe katika imani siku zote za maisha yenu. Ndugu yangu Emmanuel Godwin Mwakatobe, enenda sasa kwa amani, kazi yako duniani umemaliza. Tusimame tuombe. Ametumika kwa kadiri ulivyomwezesha, alikutafuta kila wakati. Tunawaombea mke wake, watoto wake na ndugu zake. Wape tumaini na kukutegemea wewe tangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninaendelea, ninazidi Bwana, ishe Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipa.